Ehe.
Hili ndio jumba la Wajomvu jinsi linavyokuwa kitambo walivyokuwa wazee wetu. Jumba letu hili tukianza na bedroom, nikupeleke Tukianza na bedroom.
Twende bedroom, twende bedroom. Twende haraka haraka maanake.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Haya, naam. Asante sana, karibu wana Mombasa. Na hivi sasa tuko Jomvu Kuu, na Jomvu Kuu siku ya leo tuko kwenye tamasha, na tamasha lenyewe ni tamaduni ya Wajomvu, na siku ya leo wako hapa tayari kutoka asubuhi saa 3, na hili tamasha itakuwa linaendelea mpaka pale jioni. Na tamasha hili limetengezwa kwako kwa niaba ya ofisi ya mheshimiwa wa mbunge wa Jomvu, Mheshimiwa Badi Twalib Badi, na ameshirikiana kikamilifu karibu na ofisi ya mambo ya tamaduni na mambo ya biashara na mambo ya utalii ya Mombasa County, ambapo wameshirikiana kabisa na serikali ya kaunti, na natumai pia mheshimiwa gavana wa mji wa Mombasa siku ya leo atakuwa ni mmoja wa wageni waalikwa katika hili tamasha la leo. Basi kama vile unavyoona katika tamasha, burudani inaendelea na kina mama pia wamefanya mapishi kadha wa kadha. Kama vile tunavyoona hivi sasa tuko katika matembezi, na muda si mrefu wageni waalikwa watakuwa wanazuru maeneo haya. Basi hii ndio meza ya wamama wa Jomvu. Na katika meza ya wamama wa Jomvu nimeona kuna vyakula mbalimbali ikiwemo samaki wa kupaka, nimekula haya ni maini makavu. Hapa kuna mchuzi wa nyama, kuna mabokoboko, kuna kamba, hapa kuna matobosha, hapa kuna mikate ya mayai, mikate ya ufuta, mikate ya sinia, maamri, bajia. Kuna mambo mingi sana hapa kama vile unavyoona. Na hawa kina mama ndio wamama wa Jomvu. Ama nyinyi si ndio wamama wa Jomvu? Hawa ndio wamama wa Jomvu. Na hebu njoo hapa bwana cameraman. Huyu mama yuko live cooking hivi sasa. Ni zile ni bajia. Zile ni bajia aina gani mamangu? Bajia za dengu. Haya, ni mojawapo kama vile unavyoona. Hebu twende mbio mbio, twende mbio mbio. Ukitizama hapa pia kuna kina mama. Wako kina mama wengine hapa pia wako katika biashara. Jamani makina mama mjambo? Hamujambo eh? Haya basi, hii ndio biashara ambayo inaendelea hivi sasa. Ehe. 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 Haya. Haya, hizi zote ni tamaduni za Jomvu. Haya, sasa tunaingia ndani ya Jomvu Kuu. Tunaingia ndani ya Jomvu Kuu kama vile tulivyopewa historia, tukaambiwa huu ni mji wa zamani, ni mji ambao umekuwa takriban zaidi ya miaka 500 toka ukoloni, na kumekuwa na mambo mingi sana kulingana na tamaduni. Kama vile unavyoona tamaduni yao ni ile ile, tamaduni ya Wajomvu ni ile ile, bado haijabadilika. Na kama vile haya majumba tunayaona ni kama vile tunavyotembea Old Town, na ni majumba ya kipekee. Ehe, nyumba ya Kijomvu ndio hii, nyumba ya Kijomvu. Tunaomba ruksa kama tunaweza tukaingia mpaka tutoe shilingi 10. Haya, mimi hivi sasa tutatoa zaidi ya shilingi 10, tutatoa zaidi ya shilingi 10, lakini tunataka kuangaza kidogo, tunataka kuangaza tu sisi ni wana televisheni na tutakuwa tunapeperusha katika televisheni. Haya, tukiingia hivi sasa, mamangu niambie, waitwa nani?
Naitwa Ushi Haruni.
Ushi Haruni. Na mamangu Ehe, nani ambaye ataweza kutupatia historia fupi kuhusiana msichana huyu hapa?
Lina Mala.
Huyu hapa. Jamani, msichana na msichana, na kuomba, sisi sasa tuko live kwenye Van TV na ningependa utupatie historia fupi wakati tunapopita pita kuhusiana hili jumba la Wajomvu, tafadhali.
Hili ndio jumba la Wajomvu jinsi linavyokuwa kitambo walivyokuwa wazee wetu. Jumba letu hili tukianza na bedroom, nikupeleke Tukianza na bedroom.
Twende bedroom, twende bedroom. Twende haraka haraka maanake hatuna muda. Naam.
Bedroom ya Mjomvu iko na full set kama unavyoona, kitanda kimefanana na dressing, kimefanana na hii ndio kabati yetu ya kitambo tuliokuwa tukitumia wazazi wetu, tunaweka leso and everything. Na hiki ndio kitanda cha Mjomvu jinsi kinavyotakikana kiwe.
Nasikia manukato, manukato ya nini?
Yes. Haya manukato ni ya kuweka katika room ifeel harufu nzuri. Hata we mwenyewe ukikaa katika room ambayo iko na harufu nzuri.
Naam. Tayari mimi nasikia harufu nzuri.
Good. Nyumba ya Mjomvu kuna hili godoro ambalo si la kawaida, ni la sufi.
Naam. Godoro la sufi.
Godoro ni la sufi. Tunaweka na leso juu kama unavyoona. Upande huu ukija huku lazima tuwe na kawa, hili linaitwa kawa na maji hapo, at least bwana usiku hata akipaliwa unaweza kumwekea akakunywa.
Naam.
So mambo ya kukimbia jikoni unakwenda kutafuta, so unakuwa ready.
Naam.
Na hapa tuko na stuli yetu ya jana.
Stuli ya jadi.
Yes, hii ndo stuli ya Mjomvu. Hapo chini anaweka kirodio, hapo chini anaweka taa. Na huu ndio mswala wetu wa wazee wetu waliokuwa wakitumia.
Naam. Haya, haraka haraka.
Tukielekea jikoni, tukielekea jikoni, hili ndio jiko letu la jadi kama unavyoona, tuko na lualua.
Naam, haraka haraka.
Hili linaitwa lualua la kusaga.
La kusaga ili eh? Naam.
Hii inaitwa kibia cha kama bakuli la kijomvu.
Ehe. Kupokea ile nazi inapokunwa eh?
Zile ni figa za kupikia, unaweka chungu hapa, unaendelea na mapishi.
Naam. Aha.
Na hii pia ni bunguu. Bunguu ni unaweka kama ushapika mchuzi wako, unaweka hapa usipoe steaming, unaelewa eh?
Naam.
Na hii inaitwa susu.
Naam.
Mchuzi ukishamaliza kupika una reserve kwa sababu.
Unahifadhiwa pale, ni kama storage. Haya basi, sisi tulikuwa tuko haraka haraka na tunaendelea na hivi sasa tumewambia tuko Jomvu Kuu katika tamaduni zao, na wacha turegee kiwanjani, manake si muda mrefu wageni watakuwa wanawasili, wageni watakuwa wanawasili katika hili tamasha, na tuko moja kwa moja hivi sasa Jomvu Kuu. Tuko moja kwa moja hivi sasa Jomvu Kuu kama vile unavyotizama, na burudani pia pale katika kiwanja zinaendelea, burudani zinaendelea, na tumewambia ushirikiano mkubwa umefanyika kupitia serikali ya kaunti, gavana wa mji wa Mombasa pamoja na wale ambapo ni wahusika katika kitengo cha mambo ya tamaduni na mambo ya
Bado. Haya, haraka haraka tafadhali.
biashara na utalii.
Haya, naona viongozi wanazidi kuingia.
Na hivi sasa kama vile unavyoona pia kumekuwa na washikadau kama taifa pia wako katika mipangilio.
Nimemwona mkuu wa serikali
Naona marafiki wetu pia wameingia kutoka sehemu mbalimbali, marafiki wametoka kutoka Nyali, Kisauni, wamewasili.
pale
Kwa hiyo ni furaha kwetu, ni furaha kwetu.
enzi. Nimemwona vile vile pia
Njoo pia twende kiwanjani tuone wananchi, twende pia kiwanjani tuone wananchi.
maeneo ya Mikindani, Bwana Sudi ameingia sahihi.
Hivi sasa burudani inaendelea na niko na mmoja katika kamati, ni watu muhimu sana, ninataka tuwaangaze.
Vile vile tumemwona Mgedina OCS wa kule Mikindani, mama yetu kipenzi, leo amekuja vile vile kitchen, lakini ni
Huyu anaitwa Bwana Amza na pia tuko na dada yetu hapa. Hawa ndio wako ground toka mikakati ilipopangwa mpaka ilipofika, na wamehakikisha kwamba mafanikio ya huu mwaka yanakuwa makubwa zaidi, manake ni takriban mwaka wa tatu tamasha hili linafanyika, na mwaka huu limekuwa ni kubwa zaidi, na kwa ushirikiano wa Mheshimiwa Badi, hawa vijana wawili wamefanya mikakati ya kuhakikisha kwamba huu uwanja unatayarishwa na wanahakikisha kwamba tamasha hili linakuwa la kufanyikiwa zaidi.
nyumba ya Katem kamwalika. Vile vile pia nimemuona wetu Mama Lucy yuko tu mahali Mama Lydia, sorry, OCP wetu Mama Lydia nimemuona yuko tu humu anakuja jukwaa muda wowote. Meantime, tafadhali karibu na kupa dakika moja usikize hilo shairi lako uweze kujua.
Tunawapatia heko jamani Hamza, na tunatambua kazi yenu kutoka kwa ofisi ya Mheshimiwa Badi.
Tafadhali ya mic, ongea na watu na mic hiyo angalia huko.
Basi kama vile unavyoona kiwanjani Van TV hivi sasa ni burudani zinaendelea tu, tunangoja wageni waheshimiwa waweze kuwasili rasmi katika warsha ya leo, ambapo tayari Bi Odinga Pauline ameshawasili, ambapo ni mkurugenzi mkuu na waziri Mohamed Osman tayari wameshawasili katika kiwanja hiki.
Shika mic vile, niangalie angalie.
Hivi sasa tu tunamngoja mgeni mwalikwa, ambapo mgeni mheshimiwa wa siku ya leo si mwingine bali ni gavana Mheshimiwa Abdul Swamad Sharif Nasir. Akiwasili tu tutaanza kipindi chetu rasmi Katika hili tamasha la Wajomvu. Jamani, wana Mombasa, karibuni, na tuko kwenye tamasha la Wanajomvu mwaka 2024 katika awamu ya tatu. Jamani, karibuni.